Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msimu wa pili wa mashindano ya riadha ya Kigamboni Marathon umefunguliwa rasmi Oktoba 24 mwaka 2018, huku mbio hizo zikitarajia kufanyika Disemba 2, 2018 jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa mbio hizo Damp Mitiki amesema mbio zitafanyika wilayani Kigamboni zikianzia na kumalizikia kwenye eneo la Fun City, huku zikipitia katika daraja la Kigamboni lililopo katika wilaya hiyo.
Mbio yetu inafanyika kwa mwaka wa pili sasa. Mwaka jana tuliintroduce, mwaka huu tunaendelea kuboresha. Ni matumaini yangu kwamba tunapozidi kukua na mbio itakuwa ina impact sana kwenye jamii yetu. Kama ambavyo nimetangulia kusema mwaka jana, lakini nasema mbio yetu pia tunakimbia kwa ajili ya kuhamasisha utalii, tunakimbia kwa ajili ya kukuza michezo, lakini pia kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Tunapofanya vitu kama hivi, kuna watu wana benefit, wa mama na watu wengine. Lakini hatuishii hapo tu, mbio yetu iko kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Tunatakiwa kupractice siku moja moja, lakini pia kujenga culture ya watu kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunapoandaa mbio kama hizi, tunasaidia watu wengine kupata mwamko wa kufanya mazoezi. Ndio maana unaona tuko na hospitali maalum wakishirikiana na Lancet kwa ajili ya kuhakikisha watu wanafanya mazoezi na wanakuwa fiti.
Kigamboni as a place has developed from last one decade into a major tourism zone. Fun City is one of the venues that have cooperated in the development of Kigamboni. Kigamboni, as it stands, has its cultural, historical, and natural heritage bundled with a lot of scenic beauty around. It is one of the tourism destination that is earmarked by the government and an initiative which is personally been taken by the ambassador for Minister of East African Community, which is Mr. Dimo. So I congratulate to him for a very, very good job that he has been doing from past so many years in developing Kigamboni into a different destination for the fun, entertainment, and also for getting the venues around into a more promisable tourism spots.
And as a fun city, we always try to develop a healthy environment inside the park. And we always, as you know, that we are the biggest park in East Africa. We have running our biggest wave pool here in East Africa. We always try to focus to introduce some new things inside the park. Okay, even in this year, we almost ready to open our new 12D theater. It's a 12D rides. So we always try to do something new, which is help to develop a good environment, good atmosphere inside the park.
Kubwa mimi nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika mbio hizi. Ni mbio za kimataifa kama mlivyosikia, ina maana kwamba kutakuwa kuna wageni. Ninaamini wanariadha siku zote wanakuwa wako tayari kwa chochote. Kwa hiyo wale ni kama wapiganaji wako vitani na watakuwa wamejiandaa. Kwa hiyo tuhakikishe wanariadha wanaokuja kujiandikisha wawe wamejiandaa ili tupate bingwa halali ambaye atakuwa kwa kweli anaendana na sifa basi ya mbio hizi.